Rasulu sallallahu alayhi wasallam kana aban, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni baba, kama sisi sasa hivi tulivyokuwa mababa, tuna watoto wetu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na watoto wa kike na wa kiume, na akiwapenda, akiwaonyesha mapenzi, huruma na hanan, upendo kutoka ndani ya moyo wake. Lakini mapenzi hayo na huruma hizo, inapokuja mawqif ambayo inakwenda kinyume na matakwa ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anapiga mstari mwekundu kwa watoto wake. Watoto wake walitangulia wakafa, akina Ibrahim na wengine, na alivyokufa alihuzunika Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mapenzi yake, kwa kuwapenda. Akabakia Fatima, akawa mtu wake wa karibu, anamtembelea Fatima, anamsikiliza mashtaka yake Fatima na mengine. Lakini inapokuja kwamba itatokezea mtoto huyo atakwenda kinyume na maelekezo ya dini inavyotaka, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimama na maelekezo ya dini. Kwenye hadithi yake moja ambayo ilikuwa ikieleza kuhusu kufanya uadilifu katika jamii, kwamba akiiba mtu wa kabila fulani anasamehewa, na akiiba mtu wa kabila fulani dhaifu anasimamishiwa hadi. Katika kulikemea hili Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema wazi, walau anna Fatimata sariqat laqata'tu yadaha, lau ingelikuwa Fatima mtoto wangu mimi kaiba, basi ningelikata mkono. Namna gani anasimamia sheria za Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya watoto wake. Na sisi hivyo hivyo tuna watoto wetu. Tuchukue mfano huo kutoka kwa sallallahu alaihi wasallam kwamba yuko tayari kukata au kumdhuru, kumrudi mtoto wake kwa namna ambayo italeta madhara katika mwili wake, katika nafsi ya mtoto wake, lakini alikuwa tayari kufanya hivyo endapo misingi ya dini itakiukwa. Kila mmoja anajua nafsi yake, ajiulize kila mmoja kati yetu sisi swala katika nafsi yake, watoto wetu tuliokuwa nao tunawapitisha katika njia aliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyopitisha watoto wake. Watoto wetu tuliokuwa nao tuko tayari kuwarudi kwa mujibu wa misingi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, au tutaendekeza ile hanan, ile mapenzi katika moyo, madeko na mengine? Hilo kila mmoja atajijibu nafsi yake.